Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Mtazamaji pamoja na msikilizaji wa Big Star TV na Big Star FM Radio, leo nimepata pia wasaa wa kuzungumza wa kufika katika banda la Wizara ya Ardhi. Hapa kwenye Wizara ya Ardhi tutapata wasaa wa kuzungumza kufahamu mawili matatu kutoka katika banda hili lililopo katika maonyesho haya ya Nane Nane hapa jijini Mbeya. Baba, habari?
Salama mwandishi, habari za leo?
Njema kabisa. Majina yako pamoja na cheo chako?
Majina yangu mimi naitwa Fulgence Kanuti. Mimi ni kamishna wa ardhi msaidizi, ofisi ya ardhi mkoa wa Njombe.
Kamishna wa ardhi msaidizi kutoka huko mkoani Njombe. Kwanza kabisa na tunapenda kufahamu kwamba Wizara ya Ardhi hapa katika viwanja hivi vya Nane Nane mmejikita katika kutoa elimu gani hasa katika maonyesho kwa mwaka huu wa 2023?
Naam, tunashukuru kwa kupata wasaa huu, lakini pia tunashukuru kwa kuwa tumeweza kushiriki maonyesho haya ya Nane Nane mwaka huu. Na kwa upande wa wizara yetu, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, tumeshiriki hapa kuanzia tarehe 1 hadi sasa tunaendelea mpaka itakapofika kilele tarehe 8. Huduma nyingi na za muhimu ambazo tunazo hapa ni huduma zile zile ambazo zimekuwa zikitolewa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Na huduma hizo zinahusisha masuala mbalimbali yanayohusiana na swala la ardhi kwa ujumla. Na huduma hizo kwa kuanzia Wizara ya Ardhi majukumu yake ya kawaida, tunayo majukumu makubwa ya kusimamia swala la miliki za ardhi nchini, swala la maendeleo ya makazi, masuala ya utatuzi wa migogoro mbalimbali ya ardhi, lakini tunalo jukumu pia la ukusanyaji wa maduhuli mbalimbali ya serikali yanayotokana na ardhi. Kwa hiyo katika maonesho haya ya mwaka huu tumekuja na wataalamu mbalimbali wa fani zote ambazo ziko katika Wizara ya Ardhi, kuanzia fani za mipango miji, upimaji na ramani, umilikishaji wa ardhi, uthamini, usajili wa hati, mabaraza ya ardhi kwa maana ya usuluhishi wa migogoro, tunao wenzetu wa bodi ya usajili wa wathamini pia, tunao wenzetu wa vyuo vya ardhi. Wizara ya Ardhi, labda kwa taarifa, Wizara ya Ardhi inaendesha vyuo vya ardhi viwili, chuo cha ardhi cha Tabora, lakini tunacho chuo cha ardhi cha Morogoro. Vyuo vyote hivi vinatoa fani mbalimbali zinazohusiana na masuala ya ardhi na tunao wawakilishi wake hapa, lakini vile vile tunao wawakilishi wa mradi mmoja hivi ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia, unaitwa mradi wa uboreshaji wa miliki nchini, kwa Kiingereza unaitwa Land Tenure Infrastructure Program.
Katika hayo yote ambayo umezungumzia, baadhi ya watu ama waliohudhuria katika kuja kupata mafunzo katika banda hili la Nane Nane kwenye banda hili la Wizara ya Ardhi, ni kitu gani hasa wamekuwa wakihoji ambacho kinaonekana ni changamoto kwao?
Nashukuru kwa swali hilo zuri. Tumepokea wageni wengi sana hapa kuanzia tulivyoanza tarehe 1 hadi sasa, na kwa kweli wamekuwa wakiendelea kuja kuzipata huduma zetu. Wamekuja wakihitaji huduma mbalimbali kama nilivyotaja zile sekta kuanzia mipango miji, umilikishaji, upimaji. Wengi wamekuja wakiulizia maswali mbalimbali kutoka kwenye sekta zote hizo. Na wengi wengine wamekuja kwa ajili ya kupata tu elimu kuhusiana na masuala ya ardhi. Kama unafahamu mtangazaji, swala la ardhi ni swala ambalo kila mwanadamu anaitegemea ardhi, na shughuli zote tunazozifanya huku duniani zinategemea ardhi. Kwa hiyo yapo masuala mengi sana ambayo wananchi wanauliza. Wapo waliokuja kuomba kufanyiwa makadirio ya kulipa kodi za ardhi, tumeweza kuwakadiria makadirio yao kwa nchi nzima, kwa sababu siku hizi tunao mfumo ambao ukiwa mahali popote unaweza kukadiria ukiwa mahali popote, na mwananchi yule akapata makadirio yake akalipa kodi. Kwa hiyo wapo wananchi kadhaa wa kadhaa wamekuja, tumewafanyia makadirio, wameweza kulipia viwanja vyao. Wapo wananchi wengine wamekuja kufuatilia masuala yao ya hatimiliki za viwanja vyao. Tumeweza kuangalia kwa mifumo yetu, tukaona hatua ambazo hati zile zimefikia, tukawapa majibu ambayo wakienda kwenye halmashauri zile wanaweza kuzipokea na kuendelea na shughuli nyingine. Lakini kwa ile mikoa, kwa sababu hapa kwenye maonyesho haya ni ya kitaifa, lakini kwa ukaribu zaidi tumewakilishwa na mikoa yote ya nyanda za juu kusini, mikoa ya Mbeya, mkoa wa Njombe, mkoa wa Songwe, mkoa wa Iringa na mkoa wa Rukwa. Wataalamu wake wote wako hapa. Kwa hiyo masuala yale yanayohusiana na mikoa ile, hata zile hati ambazo zinatakiwa kuchukuliwa kwa sababu tumekuja nazo, basi wamekuwa wakizipata hapa hapa kwenye banda hili. Lakini zaidi wamekuja wengine ambao wanahitaji kwa wingi, wanahitaji kupata viwanja vya kununua kwa ajili ya kujenga labda makazi na matumizi mengine. Zipo halmashauri hapa ambazo wanavyo miradi Ambao wamepima viwanja na vile viwanja vinauzwa kwa bei tu nafuu, na ukizingatia wakati huu gharama za umilikishaji zimepunguzwa sana na serikali kwa zaidi ya 50% zile gharama za kuandaliwa hati. Kwa hiyo wananchi wamekuja hapa, wengine wamejipatia viwanja hapa, tumewamilikisha na wameondoka na hati zao.
Katika umilikaji, mtu akitaka kumiliki ardhi ama kununua ardhi anatakiwa azingatie vigezo gani ama awe na vitu gani ambavyo vitamfanya yeye awe mmiliki wa halali wa ardhi?
Nashukuru sana kwa swali hilo. Swala la umilikishaji wa ardhi, ndugu mtangazaji, ni swala la kisheria, na kwa sababu sisi kama Wizara ya Ardhi sio kisiwa, sheria zote hizo lazima zizingatiwe. Utaratibu wa awali kabisa wa kutaka kumilikishwa ardhi inategemea kwanza ile ardhi imepatikana kwa namna gani. Hapa katika banda letu ardhi ambayo ipo ni hizi ardhi ambazo halmashauri imeweza kutengeneza miradi wakapima yale maeneo baada ya kulipa fidia kwa wananchi. Kwa hiyo zile ardhi zinakuwa ziko huru kwa ajili ya kumilikishwa. Kwa hiyo utaratibu mzima wa kuweza kumilikishwa ardhi kama ile, mwananchi anayehitaji au ni taasisi, basi atakuja kwa utaratibu wa sheria, atajaza fomu ya maombi ambayo fomu hiyo awali ilikuwa shilingi 20,000, fomu ya maombi ya kumilishwa ardhi. Lakini serikali imepunguza gharama hizo kuanzia tarehe 1 Julai mwaka huu, fomu ya maombi ni shilingi 5,000. Anajaza ile fomu ya maombi, anajaza particular maelezo yake machache kuhusiana na uraia wake, umri wake na kadhalika. Na kisha taratibu nyingine za malipo, tunamkadiria gharama za kulipia kile kiwanja kwa sababu kile kiwanja kimezalishwa kwa gharama. Kwa hiyo tunampa ile gharama kidogo, anazilipa zile gharama, kisha tunamwandalia hati. Lakini cha muhimu sana tunachozingatia yule anayeomba kumilikishwa ni kwamba kwanza awe raia wa Tanzania. Kwa mujibu wa sheria yetu, wanaoruhusiwa kumiliki ardhi hapa ni raia wa Tanzania. Wageni nao wanaruhusiwa kumiliki, lakini upo utaratibu mwingine ambao wanaweza kumiliki kwa ajili ya uwekezaji, na utaratibu huo unapitia kituo chetu cha uwekezaji.
Hapa mpo katika maonesho ya wakulima Nane Nane. Sasa tufahamu kidogo vipi Wizara ya Ardhi inahusika na wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi.
Moja ya majukumu ya Wizara ya Ardhi ni kuhakikisha kwamba miliki za ardhi zinakuwa salama maeneo ya mijini na vijijini. Na kama tunavyofahamu, shughuli nyingi za kilimo zinafanyika katika maeneo ya vijijini. Na katika maeneo ya vijijini tunayo sheria ya ardhi inayosimamia ardhi yote ya vijijini. Sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 1999. Sheria ile inatekelezwa na Wizara ya Ardhi. Inatekelezwa na Wizara ya Ardhi kwa maana ya kwamba kuwawezesha wale wananchi wenye yale maeneo ardhi zao ziweze kupangwa na kupimwa na kumilikishwa kama tunavyofanya kwa maeneo ya mjini. Wanapomilikishwa zile ardhi zao katika maeneo ya vijijini, baada ya kupangwa vizuri, basi wanapata nyaraka ambazo wanaweza kuzitumia kwa ajili ya kuwawezesha kufikia hata mikopo kwenye taasisi zetu za kifedha kwa ajili ya kuboresha mitaji yao ili kuweza kuwekeza vizuri zaidi na kuweza kupata tija zaidi kwa ardhi zao hizo. Tunayo Tume ya Mipango ya Matumizi ya Ardhi ambayo inashirikiana kwa karibu sana na Wizara ya Ardhi. Tume ile inaratibu masuala yote ya upangaji wa ardhi ya vijijini, kutenga maeneo ya wafugaji, kutenga maeneo ya wakulima, kutenga maeneo mbalimbali ya uwekezaji. Mipango hiyo imesaidia sana kupunguza migogoro kati ya wananchi, wananchi ambao mara nyingi tumesikia migogoro ya wakulima na wafugaji. Sasa mipango ile imesaidia sana kupunguza migogoro ile, na baada ya migogoro ile kupungua, miliki zinakuwa ni salama. Wananchi wanaotaka kuwekeza kwenye shughuli mbalimbali za kilimo kama nilivyosema, basi wanafanya shughuli zao kwa amani na usalama zaidi.
Asante. Sasa katika upande wa ulipaji wa kodi za ardhi, umegawanyika katika makundi gani?
Ulipaji wa kodi ni sharti la umiliki wa ardhi katika nchi yetu, hasa ardhi tunayoita ni ardhi ya jumla. Na swala la ulipaji wa kodi ni swala la kisheria kama nilivyokwisha kusema. Ni swala la kisheria kwa maana kwamba, labda nikifafanua zaidi kwamba ardhi katika nchi yetu kwa mujibu wa sheria ni ardhi ya watu wote. Tunasema ni all land in Tanzania is public, yani ni mali ya wananchi wote. Lakini sasa Mheshimiwa Rais amewekwa kwa mujibu wa sheria kama mdhamini wa ile ardhi yote. Umilikaji wa ardhi katika nchi yetu tunasema ni wa mfumo wa upangishaji. Ni mfumo wa upangishaji kwa maana kwamba ukipata fursa ya kumiliki ile ardhi unamiliki kwa kipindi maalum, na kwa Tanzania ni miaka 33, miaka 66, miaka 99 kwa kipindi maalum, na unapewa nyaraka ya kumiliki na masharti mengine ya kumiliki. Sasa sharti moja wapo ni la ulipaji wa kodi. Sasa ulipaji wa kodi limewekwa na limetengenezwa kanuni. Limetengenezwa kanuni kwa maana kwamba utalipa kodi ya ardhi kwa mwaka na kulingana na matumizi ya ardhi yako ulionayo, mahali ilipo na ukubwa wake. Kwa hiyo wananchi wanalipa kodi, na kwa kweli kumekuwa na mwitikio, wananchi wanalipa kodi na tumekuwa tukiendelea kuhamasisha, na katika banda letu wataalamu wapo Ambao kama nilivyosema pale awali, tumetengeneza mfumo ambao ukadiriaji wa kodi unafanywa kwa mahali pamoja, lakini kwa nchi nzima. Hata wakati huu ukihitaji kupata makadirio ya kodi ya kiwanja kiko mkoa gani, unapata hapa hapa kwenye banda hili, kwa sababu tunao mifumo ambayo ni thabiti.
Okay, asante. Sasa kuna vigezo vyovyote ambavyo ama vitu vyovyote ambavyo vinaweza vikamfanya mmiliki wa ardhi baadaye akaja akanyang'anywa ardhi yake? Kuna vitu ambavyo vinaweza vikamkuta mmiliki wa ardhi kwa namna moja ama nyingine?
Nashukuru kwa swali hilo. Kama nilivyosema tena hapo awali kwamba ardhi yetu tunaimiliki kwa masharti tukiwa kama ni wapangaji wa ardhi ile. Kwa hiyo katika masharti yale ambayo unapewa katika umiliki wa ardhi, hususan ardhi ya mijini, sharti mojawapo ni hilo tulilosema la kulipa kodi, lakini sharti lingine ni kuendeleza, kwa sababu unamilikishwa ile ardhi ili uweze kuiendeleza. Sasa ukishindwa kutekeleza yale masharti, kwa mfano umeshindwa kuiendeleza, na swala la uendelezaji inategemea na matumizi. Kuna wengine wanapewa matumizi ya kilimo, wengine wanapewa matumizi ya kujenga nyumba ya kuishi. Kwa mfano kwenye masharti ya nyumba ya kuishi, kwa mujibu wa sheria zetu ni miaka 3. Unapewa miaka 3 uweze kuendeleza ardhi. Ukishindwa kuendeleza ndani ya ile miaka 3, basi Mheshimiwa Rais anao uwezo wa kunyang'anya ile ardhi na kumpa mtu mwingine ambaye yuko tayari kuendeleza ile ardhi. Kwenye maeneo ya kilimo ni hivyo hivyo, lakini muda wake unakuwa tofauti kidogo, kwa sababu uwekezaji katika kilimo ni uwekezaji ambao unahitaji mtaji mkubwa kidogo na matunda yake yanaonekana kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwenye uwekezaji katika kilimo muda kidogo wa kusimamia lile sharti la uendelezaji kidogo linasogea kidogo miaka mbele kidogo, na utaratibu wa kuendeleza ardhi unakuwa ni wa maeneo maeneo, kiasi kwamba, si kama nitaeleweka vizuri, kiasi kwamba kwa sababu kwenye uwekezaji wa kilimo wakati mwingine mtu anafanya kilimo cha mzunguko, kwa hiyo inaweza ikaangalia umeendeleza kwa kiasi gani, na kwa sheria yetu jinsi ilivyo sasa hivi, ili ardhi yako ya kilimo ionekane kwamba imeendelezwa, basi unatakiwa uendeleze angalau kwa 80%. Sisi kama Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi tunawakumbusha wananchi wetu kuendelea kumiliki ardhi zao kwa mujibu wa sheria. Wapo wananchi wengi sana ambao bado ardhi zao hawajazimiliki kisheria kwa maana ya kuandaliwa nyaraka za umiliki. Zipo faida nyingi sana ambazo zinapatikana kutokana na kuwa na ile nyaraka umiliki. Kwanza utaepukana na migogoro ya mara kwa mara kwa sababu unakuwa una uhakika na ile miliki yako. Pili, unaweza kuitumia ile hati yako utakayoipata kwa ajili ya kuwezesha kufika katika taasisi za kifedha kama nilivyosema, kwa ajili ya kupata fedha kwa ajili ya kuwekeza mahala pengine ikiwemo na shughuli za kilimo. Lakini vile vile kitu kingine ambacho tunapenda kuwakumbusha wananchi wetu ni swala zima la ulipaji wa kodi ya ardhi. Kama nilivyokwisha kusema, umiliki wa ardhi nchini unaenda na masharti yake, kwa sababu sisi wote ni wapangaji. Unaweza kufanya makadirio ya kulipa kodi kwa kutumia tu simu ya kiganjani. Kwa kutumia tu simu ya kiganjani unalipa kodi yako kwa mwaka, na utaratibu umerahisishwa zaidi kwamba ukipata ile control number ya kulipia kodi ya ardhi, basi unaweza ukalipia kidogo kidogo mpaka utakapokamilisha ile kodi yako, lakini ndani ya mwaka ule ule wa fedha. Ushauri mwingine ni kwa mamlaka zetu za upangaji. Mamlaka za upangaji kwa maana ya halmashauri zetu. Tunawasihi halmashauri zetu waendelee kutenga kujitahidi kupima maeneo ya wananchi yale ambayo hawajapimwa kwa wingi zaidi, maeneo ya mjini, lakini zaidi maeneo ya vijijini. Na tukizingatia swala zima la kilimo, basi maeneo yale ya vijijini ndio makubwa zaidi kuliko maeneo hata yale ya mjini. Tunazisihi halmashauri zetu ziweze kutenga fedha kila mwaka ili ziweze kuyapima yale maeneo na wananchi wake waweze kupata nyaraka zile. Nyaraka zile zitawasaidia kama nilivyosema kupunguza migogoro, lakini vile vile kuwawezesha kuwa na uwezo wa kufikia taasisi za kifedha kupata fedha mbalimbali kwa ajili ya kuwawezesha zaidi kiuchumi na kuboresha mitaji yao.
Okay, asante sana mtazamaji wa Big Star TV pamoja na msikilizaji wa Big Star FM Radio. Haya yote unayapata katika banda la Wizara ya Ardhi lililoko hapa katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, anapoendelea maonesho ya wakulima ya Nane Nane. Mimi ni Bahati Nlula, nyuma ya kamera ni Anthony Komba.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.